Fitness. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, bado tuko Songea hapa katika tukio zima kwa ajili ya pambano litakalofanyika International Games uwanja wa Majimaji hapa Songea. Niko na champion Mandonga kutoka Morogoro. Mandonga mtu badi, Mandonga mtu kazi. E bana, ameshapima uzito kwa ajili ya pambano lake litakalofanyika kesho, yeye na Shabani Kaoneke kutoka kule Mbagala jijini Dar es Salaam. Mandonga, mambo vipi?
Eh bwana, poa, inakuwaje?
Kazi kazi.
Kazi kazi, Mandonga kazi, Mandonga mtu kazi.
Nakuaje?
Kwa fresh tu kabisa.
Kuaminia kweli mtu kazi. Hebu tuambie kuendana na kazi iliyopo mbele siku ya kesho.
Pambano ambalo linakuwa siku ya kesho, yani kwa Karim Mandonga mtu kazi, yani mimi niko sawa sawa, nimejipanga vizuri na namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi kiafya niko fresh. Mimi naamini kumkabili Shabani Kaoneka kwa pambano la kesho.
Vipi, una kipi cha kuambia mashabiki na wadau wapenzi wa mchezo wa ngumi kutoka mkoani Morogoro? Wategemee nini kuhusiana na pambano lako na Shaban Kaoneka siku ya kesho?
Yani washabiki wangu wa Morogoro, washabiki wangu wa Tanzania na waliokuwa Songea, napenda kuambia kitu kimoja kwamba Karim Mandonga mtu kazi ana mengi ya kufanya zaidi ya kwenda kumpiga Shabani Kaoneka ulingoni. Kivyovyote anapigwa, atake anapigwa, atake anapigwa. Hivyo ndo kazi ya Mandonga mtu kazi.
Wewe kesho lazima Shaban Kaoneka apigwe ndonga.
Anatakiwa apigwe ndonga kivyovyote. Shabani Kaoneka anapigwa ndonga na anakaa.
Kazi kazi. Mambo vipi?
Safi safi.
Inakuwaje?
Nashukuru Mungu.
Hebu tuambie kuhusiana na anachosema Mandonga, kweli au?
Aha, kwanza nashukuru Mungu mpaka sasa hivi bondia yetu yupo katika hali nzuri. Tumesafiri umbali mrefu kutoka Morogoro mpaka kuja hapa Songea kwa ajili ya kazi hiyo. Kwa hiyo tunachoahidi mashabiki wasubiri burudani, kwa sababu ngumi wanasema ngumi ni burudani, sio ugomvi wala chuki. Burudani, tukimaliza kupigana tuna shake hands. Tunakuwa marafiki nje ya ulingo, ndani ya ulingo sio marafiki. Kwa hiyo wasubiri burudani, hatuna mambo mengi. Pia kivingine sana.
Kazi kazi.
Tunashukuru sana.
Kocha vipi?
Safi sasa, mambo vipi?
Inakuwaje? Kesho kazi kazi kweli?
Kazi kazi kama ulivyosikia, Mandonga mtu kazi ndo kaingia ndani ya Songea. Ile kazi ambayo tulisahau Morogoro tumeleta hapa sasa hivi. Sasa hivi tumeingia kufanya kazi kesho baada ya kupima shughuli wanayo kesho. Shabani Kaoneka kakanyaga. Kwa maandalizi aliyoandaa bondia ndani ya siku zote tulizokuwa tulizopata, kwa sababu kwanza pamoja tutangazia mapema na sisi tumejiandaa mapema kwa sababu ya Shabani Kaoneka.
Ya, ebane Mandonga mtukazi amesharipoti na ameshasema kabisa, akimtahadharisha mpinzani wake Shaban Kaoneka kwamba atapigwa ndonga mwanzo mwisho, yani atake asitake anapigwa ndonga. Mambo vipi?
Poa poa.
Nakuaje Shaban Kaoneka?
Fresh fresh, niko poa kabisa.
Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, huyu ni Shaban Kaoneke, ndio bondia pekee wa Tanzania aliyewahi kumpiga Hassan Mwakinyo. Hassan Mwakinyo hajawahi kupigwa na bondia yoyote isipokuwa Shaban Kaoneke, na alimpiga ko pale uwanja wa ndani ya Taifa. Kesho Shaban Kaoneke atacheza na bondia kutoka Morogoro Mandonga. Mambo vipi?
Poa poa.
Nakuaje?
Fresh kabisa.
Hebu tuambie kuhusiana na mpinzani wako na jinsi ulivyomuona. Una kipi cha kuambia wadau wa mchezo wa ngumi, namna na jinsi ulivyojipanga kumkabili mpinzani wako?
Mimi niwaambie wapenzi wa boxing, wale mashabiki zangu wasio na wasiwasi waje kwenye ngumi waangalie ngumi, wasihangaike na maneno yake. Kwenye ngumi hamna komedi. Ngumi ni mchezo halisia. Yeye anataka kuleta komedi kwenye boxing. Kinakaja kumkuta kesho ni kitu kikubwa kuliko alichopigwa Morogoro. Kwa hiyo mimi naomba mashabiki wa boxing kesho waje kwa wingi, waangalie nini nakwenda kufanya.
Lakini kuendana na uzoefu wako na jinsi unavyojua, kwa sababu ni mkongwe sana katika ngumi, unaona utampiga raundi ya ngapi hivi?
Mimi waga sipendi kuongelea bondia napiga raundi ngapi, sababu ngumi nasijua. Ila akiingia katika mitego yangu, raundi yoyote anaweza kukaa, ile ya kwanza ile ya pili. Akiingia tu katika timing zangu basi shughuli inakwisha. Na nina imani ataingia.
Kazi kazi.
Asante.
Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, tuko Songea hapa, maeneo ya stendi ya zamani. Mabondia wameshapima uzito, afya zao tayari kabisa kwa ajili ya pambano litakalofanyika siku ya kesho, pambano la kimataifa kati ya Selemani Kidunda na Katompa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hali kadhalika kutakuwa na mapambano mengine mengi sana ya utangulizi ambayo ni makali sana, buti kali na nzuri sana. Kusema kweli itakuwa ni pambano zuri sana na la kihistoria ambalo halijawahi kufanyika hapa mkoani Songea. Nikiripoti kutoka mkoa wa Songea, stendi ya zamani, Dragon Kaizon.
UKC TV. Asanteni sana. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.